Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope tuko uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo nakubless kwa exclusive interview na kukutanisha na Mr. Pimbi. Tuko hapa tunazungumza mambo mengi ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Aidha kama ulivikosa vitu ambavyo vilitrend kwenye mitandao ya kijamii, basi nakuletea hapa, tunavidiscuss na Mr. Pimbi kwa detail za kutosha sana. Unaweza kuniita Iman, niko hapa kuchalazia hii interview ambayo ina detail za kutosha. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss Mr. Pimbi, ni huyu hapa na kusogezea mahojiano yake leo. Mr. Pimbi atazungumza kitu gani, au sio? Mzee wangu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, uzima na afya ni vitu vya msingi sana kwetu sisi binadamu. Unajua, ili tuweze kuendelea na majukumu yetu na harakati zetu na utafutaji wetu wa mikate ya kila siku, tunahitaji afya, lakini pia tunahitaji uzima. Kwa hiyo tukikutana hapa tukiwa wazima, tukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia hata mashabiki hao ambao nao wanafuatilia, pia kama ni wazima wa afya basi ni jambo la kushukuru Mungu, na tuwaombee wale wote ambao afya zao haziko sawa sawa, basi tuwaombee kwa Mungu afya zao zitengamae. Wale ambao wamelazwa hospitali wanyanyuke waweze kuendelea na majukumu yao.
Mtu akikusikiliza anasema huyu jamaa anaongea maneno kuntwa, kumbe tuko hapa kuwachamba watu,
Hatuchambi, tunachambua.
tunachambua.
Tunachambua pumba, tunatupa huko, tunabaki na mchele.
Sawa. Lakini ndugu yangu umri umeenda, unaona bado unanyoa kiduku mara bleach, una familia saizi,
Umri umeenda, lakini haimaanishi kwamba nisikae kwenye fashion.
unakufura fashion.
Nipo kwenye fashion. Bwana, wazee wa miaka 50 wapo kwenye fashion, isipokuwa mimi bana. Na mimi nani bwana? Na mimi nipo kwenye fashion. Na mimi ni msanii. Kwa hiyo kuwepo katika fashion, baada sijui hata niwe na umri gani, fashion yangu haiwezi kutoka. Na namshukuru Mungu, fashion yangu ya bleach hii, hata nikiota mvi hamtajua.
Okay, sasa Mr. Pimbi, kilichonileta hapa mimi ni kutokana na kauli fulani hivi ambazo Master J of course alikuwa amezitoa, au sio? Na ukilifaa nyuma namna ambavyo Master J amekuwa akimzungumzia Harmonize, kuna aina fulani hivi ya ukakasi, au sio? Nikasema kwamba nikipata nafasi ya kukutana na Mr. Pimbi nataka tulizungumzie hili hapa, nione kwamba Mr. Pimbi point zake zitakuwa ni zipi katika hili jambo. Tuanzie hapa ambapo Master J amezungumza kwamba Harmonize hajui Kiingereza. Unalizungumziaje?
Kiukweli mimi nilikuwa namheshimu sana Master J.
Sasa heshima imeondoka.
Imeondoka, mimi siwezi tena kumheshimu Master J. Siwezi kumheshimu tena Master J. Unajua Master J ni moja ya malegend wakubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Moja ya watu ambao pia wamesaidia kukua kwa music industry ya Bongo Flava, nao pia wana mchango wao. Wana mabaya yao na wana mchango wao. Umeelewa? Sasa mtu kama Master J na utu uzima wake, unajiuliza anachotafuta kwa Harmonize ni kitu gani? Unakosa majibu. Huyu huyu Master J ndo alishawahi kumkatisha moyo Harmonize akiwa BSS pale. Kashamkatisha moyo, yani kashamkatisha tamaa kwamba wewe achana na muziki, fanya vitu vingine. Huyu huyu Master J leo anakuja kumkosoa kwamba Harmonize hajui Kiingereza. Kiingereza chake hakina S, sijui hakina nini. Okay, tuseme hakina S. Aya, wewe Master J ambaye umebaini Kiingereza cha Harmonize hakina S, wewe cha kwako ambacho kina S kimefika wapi kama producer? Maka yeye kabla kuanza kumkosoa Harmonize, na yeye ikiwa ni producer wa mziki huo huo, ulifika wapi na mziki wako na Kiingereza chako chenye S?
Mimi mtayarishaji tu wa midundo, mixing, vitu kama hivyo.
Tunaona maproducer wakubwa kina Swizz Beatz ni maproducer wakubwa duniani, ni worldwide producers. Umeelewa? Tuna producer S2Kizzy hapa anafanya vizuri. Mtu kama David anamuuliza Diamond Platnumz, huyu producer wako ni nani? S2Kizzy anamtambulisha. Wakina Wizkid wanamjua S2Kizzy. Umeelewa? Hiyo ni maendeleo. Sasa ni msanii gani wewe uliwahi kumsikia akamfuatilia Master J?
Hivi kwa nini watu wa Harmonize akiguswa mnakuwa wakali sana hata kama mtu amezungumza ukweli?
Sio kuguswa, labda tunakuwa wakali.
Tunachokitaka sisi uweke mzani sawa, sio kwa sababu umepewa shilingi 100 200 na upande wa pili basi ndio uje mazima. Kwanza nikuelekeze kitu, ama ana njaa bana yule bana, ana hela gani Master J sasa hivi kachoka, hana kazi bana, ana kazi gani Master J?
Master J ana njaa bana. BSS na miradi kibao.
Yes, ni ya kwake Madam Lisa.
MJ Record pale.
Yeye ni mwajiriwa tu, MJ Record moja ya producer. Ukitaja nani hizi studio zinazofanya vizuri miaka hii ya karibuni utataja MJ Records.
Sasa wewe Mr. Pimbi unasema kwamba Master J amepewa hela, apewe hela na nani Master J?
Upande wa pili watakuwa wamempa hela bana. Uwezi mtu mzima producer wa muda mrefu, mtu mzima una kipara kabisa, unaongea namna hiyo. Huwezi kuongea vitu vya namna hiyo. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie mahala ambapo Master J anakosea. Hii nchi ina wanamuziki wengi waliosoma, wengi wanaojua Kiingereza kukitamka vizuri, na wamesoma mpaka madarasa yamewabomokea. Lini umeona hao wanamuziki wasomi wamejaribu hata kuimba wimbo wao katika Kiingereza na nyimbo ikafanya vizuri? Acha tu kutokufanya vizuri. Lini umeona wameimba Kiingereza? Hao wanamuziki wasomi tunao wengi. Wengine wameacha muziki wamekimbilia siasa, wakina Nikki wa Pili, wakina Mwana FA na wengine kibao. Wengine wamekata tamaa, wameacha kufanya muziki. Kwa hiyo kwanza, Harmonize ni nani? Harmonize ni kijana wa mtaani, ni kijana wa kimaskini, ni kijana ambaye sio msomi, ni kijana ambaye elimu yake ni ya kawaida, ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Kwa hiyo hata hiki Kiingereza ambacho Harmonize anakiimba kwenye I Made It, anakiimba kwenye Sing Again, anakiimba huku na huku, we need to appreciate that. Yaani tunapaswa tuki appreciate hichi Kiingereza ambacho Harmonize anakiimba, kwa sababu hao wasomi hawaimbi hata hichi Kiingereza anachokiimba Harmonize. Kwa hiyo kwanza nilitakiwa kumsikia ama tulitakiwa kumsikia Master J kwanza akimsifia Harmonize kwa kuweza kuthubutu, kwa sababu tunao wasanii wengi uwezo wa uthubutu hawana, na hata wakithubutu hawawezi. Si umeelewa? Sasa Master J yuko Tanzania anakosoa wimbo I Made It, alafu huo huo wimbo I Made It una trend Australia, nchi ambayo inazungumza Kiingereza.
Au si wabongo hao ambao wako Australia?
Twende taratibu. Sasa wimbo unaenda, yani wabongo ndo wanaweza kutrendisha wimbo kwa namba 1 Australia nzima.
Sasa tuna diasporas wengi sana huko nje huko.
Ndio wako wengi, lakini wanazidi population ya Australia pale. Tafsiri ni kwamba wimbo wa Harmonize Australia unashika namba 2. Kama unashika namba 2, je, Australia pale hakuna wanamuziki? Ndio swali la msingi. Kwa ukiona Harmonize kutoka Afrika Mashariki Tanzania anatoa wimbo unashika trending namba 2 katika nchi ya Australia, ni kitu kikubwa sana ambacho sisi wa Tanzania tunapaswa kujivunia. Na ngoja, umenichokoza.
Tutarudi
Wimbo umekuja ukatrendi Ujerumani kwa Adolf Hitler.
wabongo hao wapo huko.
Aliko wewe wabongo bana, kwani wazungu hawapo Ujerumani? Alikozaliwa Adolf Hitler. Wimbo umeenda umetrend. Wimbo umetrend katika nchi ya Yesu, nchi ya Israeli, ambako Yesu anapopatikana, kwenye baraka za Yesu. Wimbo umeenda. Kwa Harmonize ameenda kutrend katika nchi ya Yesu. Baba, ogopa sana hiyo. Wewe unataka baraka gani za namna hiyo?
Wote si wabongo tu huko.
Wabongo gani Israeli? Kuna mbongo? Hivi unajua nchi ya Israeli wewe? Mbongo unaenda kuishi unatafuta nini kule Israeli? Wanigeria wamezagaa kila nchi unaijua wewe, hawaendi Israeli.
Okay, sawa. Tutarudi hapa kuna hizo data ambazo I Made It imeweza kufikia mafanikio hayo hapo. Sawa. Nataka tubaki hapa kwa Master J. Umezungumza neno fulani hapo nimelikariri kwamba Master J amepewa hela na upande wa pili. Kuna mmoja jamaa alisema kwamba Master J anavyokosoa jambo ama anavyoshauri jambo, anakosoa akiwa hana njaa kwa sababu tayari ameshajijenga. Kwa nini wewe unahisi kwamba Master J amepewa hela? Apewe hela na nani Master J?
Upande wa pili basi sisi tunajua haya mambo. Sisi tunajua haya mambo. Ngoja nikwambie. Huyu Master J, it's okay. Master J alishawahi kuwa producer, alishawahi kuwa manager wa wasanii. Sasa kabla hajaja kumkosoa Harmonize, turudi tujikumbushe kidogo. Maana kumbukumbu ni muhimu. Alishamsimamia Jocelyn Makamua na yule nani yule kijana mmoja hivi wakali kwanza wale. Walifika wapi? Kama yeye anajua kukosoa, yeye alishawasimamia wasanii Walifika wapi? Alishawahi kuwasimamia wale John Walker. Wameacha mziki, maisha yamekuwa magumu, wameenda kwenye migodi. Master J alishawahi kumsimamia huyu bwana mdogo Dulayo. Sasa hivi Dulayo kawa mlagongo.
Sasa maisha yake binafsi hayo.
Maisha yake binafsi wapi ni stress hizi? Si hawa hawa wanadhulumu hela zao, haki zao za msingi, mwisho wa siku vijana wanaingia stress, wanaanza kwenda ovyo. Alifanya nini kwa hawa wasanii? Alifanya nini Master J? Kasimamia wasanii wangapi? Kawafikisha wapi? Ni msanii gani wa Master J ambaye yeye Master J alimsimamia amefika hata theluthi ambayo Harmonize ameifikia? Huyu Master J mke wake ni Sha. Huyo Sha ni mwimbaji. Lini Sha umesikia anaimba Kiingereza chenye esi?
Mr. Pimbi, nataka unielekeze uhusiano wa kile Master J ambacho alikuwa amekizungumza kuhusiana na kwenda international wa Tanzania, kwa nini 20 international, akasema kwamba hata lugha yetu hatujui kupangilia grammar. Akatolea mfano Harmonize pia Kiingereza chake sio kizuri. Sawa, ulikuwa ni ushauri wake. Hebu nipe uhusiano kati ya hiki ambacho nakizungumza kwamba Master J hakujasaidia wasanii, Master J hajafanya hiki, Master J mbona alikuwa anasimamia na wasanii, na hiki ambacho Master J alikizungumza kuhusu Harmonize, uhusiano wake uko wapi? Mbona kama unampa mzigo mwingine ambao Master J ulikuwa hauhitajiki?
Safi. Mimi nilikuwa natoa mfano. Sasa twende kwenye fact ambayo umehitaji. Umeniuliza swali zuri sana. Naanza. Wimbo wa Sing Again ulitrendi nchi 19. Katika nchi 19, nchi 10 za Ulaya na Marekani. Unanielewa?
Ndio na wabongo.
Wewe wimbo wa Sing, wewe mbona unang'ang'ania wabongo? Wabongo wako hapa. Wabongo wako hapa. Wimbo ukisikia umetrendi Marekani, tafsiri umetrendi Marekani. Umeelewa? Kwa hiyo wimbo wa Sing Again umetrendi nchi zaidi ya 10 ambazo ni za Ulaya pamoja na Marekani. Ukitoka hapo, wimbo wa I Made It umetrendi nchi 15. Katika nchi 15 kuna nchi ya Ujerumani, kuna nchi ya Austria, kuna China, kuna hapa Israeli. Sawa? Hizo ni nchi almost 5 ambazo ni bara la Ulaya na zingine bara la Asia. Si unanielewa? Hasa kama mtu aimbe Kiingereza vizuri, huu wimbo unaendaje kutrend katika nchi ambayo watu wanazungumza asilimia almost 70 mpaka 80 au 90 wanazungumza lugha ya Kiingereza? Huu wimbo unakwendaje kutrend katika maeneo kama haya? Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia Wamarekani wanaoishi Marekani wanaojua Kiingereza hawazidi asilimia 20. Wanaoishi Marekani asilimia 80 mpaka 90 ni Wamarekani wenyewe na watu ambao wanatoka katika mataifa ambayo pia yanazungumza Kiingereza. Canada sio wapi, Australia sio, wanaenda pale Marekani kuishi, Jamaica wanaenda pale Marekani kuishi na wanazungumza Kiingereza. Kukuwa na asilimia 20 au 10 ya Waswahili haiwezi kusaidia wimbo kutrend Marekani. Sasa huyu msanii ambaye Master J anamkosoa kwamba hajui Kiingereza, huu wimbo wake ambao ameimba kwa Kiingereza unakuwaje unaenda kutrend katika nchi ambayo inazungumza Kiingereza? Mbona hatujai kuona Ameloa ikitrend huko nani Marekani au ikitrend Austria? Why? Ni kwa sababu Ameloa ni wimbo wa Kiswahili mwanzo mwisho, mtu kaimba Kiswahili. Ndio maana wewe ushawahi kusikia Kanyaga Kanyaga ina trend sio Marekani? Huwezi kusikia hivyo vitu. Nyimbo ambayo msanii kaimba kaweka na Kiingereza ni rahisi sana kutrendi Marekani na nchi ambazo zinazungumza Kiingereza. Ndicho ambacho Harmonize ameamua kukifanya. Labda nikwambie kitu usichokijua sasa. Iko hivi. Imetoka takwimu. Moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi ambazo zinazungumza Kiingereza ni Harmonize. Why? Kwa sababu ndio msanii pekee ambaye amefanikiwa kuimba Kiingereza chenye testi nzuri, chenye ladha nzuri, Kiingereza ambacho kinaweza kikasikika. Wenyewe wanakuambia American English. Ipo kwa Harmonize. Ukiniambia kukosea Kiingereza, bro, umeshawahi kusikia Kiingereza cha Wanigeria? Wanaharibu Kiingereza. Lakini mziki wao una trend sana Marekani. Na nchi ambazo zinazungumza Kiingereza zinaupenda sana mziki wa Nigeria.
Lakini wa Nigeria wanakiharibu Kiingereza.
Okay, sawa. Mr. Pimbi, hebu tumalizie kwa hili hapa.
Na ngoja nifunge, unaniwahi. Kwa hiyo kambi ya pili sasa, baada ya kuwa wamegundua kwamba Harmonize sasa hivi anafanya vizuri katika mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kiingereza, wamekuja na kampeni hii ambayo Master J amekuja nayo. Hii kampeni sio ya Master J peke yake. Hii kampeni ya Master J kuja kumkosoa Harmonize Kiingereza ni kampeni ambayo yuko nayo Diamond, yuko nayo Babu Tale, yuko nayo Saidi Fella, yuko nayo Sallam SK, Diamond mwenyewe na team WCB. Wameanzisha hii kampeni kwa ajili ya kuhakikisha hili soko ambalo Harmonize amelipata wanalitia kasoro. Mimi nataka nikwambie hivi. Tunajua kama wanaloga sana, tunajua kama wanafanya fitna sana, tunajua kama wana roho mbaya, tunajua kama wanampiga sana vita Harmonize. Lakini nataka nikwambie na nataka niseme kwa Watanzania na dunia kwa ujumla, kama Harmonize ameenda kutrend katika nchi ya Yesu Israeli, ujue tayari amepata kibali cha Mungu. Ogopa msanii ambaye amepata kibali cha Mungu, kaa naye mbali. Nasemaje? Iwe mvua iwe jua, Harmonize ni unstoppable, hawataweza kumzuia. Bro, ogopa msanii anaye trend katika nchi ya Israeli, China, Japani, Korea. Hawa watu ni wabinafsi sana.
Okay.
Wanapenda vya kwao.
Sawa.
Ukiona mpaka wanaipenda Immediate na Single Again, wameshindwa, ubinafsi umekaa pembeni, uvumilivu umewashinda. Tujipongeze Watanzania, mbona tuna roho mbaya sana jamani Watanzania. Haki ya Mungu, sijawahi kuona nchi ambayo watu ni wabinafsi na wana roho mbaya kama baadhi ya Watanzania.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu Harmonize hataki kukosolewa kwa sababu mnamuona kama Master J kutoa comment zake kuhusiana na mziki wa Harmonize ama kile ambacho amekifanya kwenye lugha ya Kiingereza, mnaona kama amekosea. Huyu Harmonize hataki kukosolewa.
Ametumwa. Sisi hatukatai mtu kukosoa. Sisi wenyewe huwa tunakosoa. Kukosoa ni kitu cha kawaida. Master J ametumwa. Yaani mimi ninachokaa hapa na kuzungumza ni swala la Master J kutumwa na kupewa mlungula na upande wa pili. Kwa sababu wametumia machawa. Machawa wameshindwa. Baba Levo, hapo Diamond ameajiri machawa wangapi ndugu yangu? Kaajiri Baba Levo, kaajiri Idris Kitaa, kaajiri Dida, kaajiri Juma Lokole, kaajiri H Baba, kaajiri Isa Azam, kaajiri watu kibao. Ilikuwa kina Liliomi, sio kina nani. Hii timu nzima Diamond ameiajiri kwa ajili ya kuhakikisha wanamshusha Harmonize. Kitu msichokijua, sisi tunajua mambo mengi, kuhakikisha wanamshusha Harmonize. Na ndio maana hawa wote unaowaona content yao ni Harmonize. Uwezo ukakaa ukamsikiliza Juma Lokole akakaa akamzungumzia Alikiba, Diamond, sijui Idris Kitaa, wakakaa wakamfanya Alikiba kuwa content ama Marioo kuwa content. Content yao ni Harmonize. Sasa hawa machawa wote walioajiriwa, idadi kubwa imefeli. Wameshindwa, imeshindikana. Kwa hiyo Diamond ameona sasa bora aanze kutumia wale malijendi. Na wale malijendi gani? Wasiojitambua, malijendi ambao anajua ni waroho wa hela, wameshafilisika. Kina Master J, shika Master J ashafilisika huyu, mpa hela nenda kaongee kabwatuke. Master J producer mkubwa, nenda pale kwenye media kaongea mikakati ya kazi zako. Unamiliki studio kubwa, nenda kaongee mikakati iko hii na hii na hii. Jamani tunaleta wasanii hawa nao. So unaenda kumzungumzia Harmonize.
Okay, shukrani sana kwa time yako Mr. Pimbi.
Umelizika?
Naona hasira zimekuwa nyingi sana.
Lakini umelizika. Mimi swala langu nataka uwe umelizika.
Nimelizika, naona nikiendelea huku utanipiga kama Harmonize alivyompiga nani Baba Levo. Naona sasa mnapiga tu watu nyie.
Sisi hatupigi watu, watu wanatafuta trending ndugu yangu. Harmonize ndio maji ya kunywa sasa hivi, ni maji ya kunawa. Harmonize sasa hivi ni maji ya kuogea. Usipofanya Harmonize lazima utanawa, utamuoshea vyombo, utaoshea nguo, utaoshea gari. Harmonize ni kama maji ya kunywa, hakuna namna unaweza kufanya ukamwepuka Harmonize, hakuna.